Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na kama ambavyo tumekuwa tukijifunza katika robo hii ya kwanza mwaka 2024, robo yenye kichwa kinachosema Zaburi. Tumekuwa tukijifunza somo la kwanza, la pili na la tatu. Leo tutaenda kuliangazia somo la nne. Katika mfululizo wa masomo haya, somo la nne lina kichwa kinachosema Bwana anasikia na kuponya, na hii ni Sabato mchana. Somo hili la nne ni kwa ajili ya Januari 20 hadi 26. Katika sehemu ya Sabato mchana, mwandishi anaanza kutoa maelezo ya mafungu ambayo tutajifunza katika juma hili. Mafungu hayo ni Zaburi sura ya 139 aya ya kwanza hadi ya 18, Zaburi 121, Zaburi 17 aya 8, Mathayo Mtakatifu sura ya 23 aya 37, Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 10 aya kwanza hadi ya 4, na mwisho ni waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ya 4 aya 15 na 16. Katika sehemu ya fungu la kukariri, mwandishi anaeleza maneno haya: walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Hii inatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 34 aya ile ya 17. Mwandishi anaandika maelezo haya, anasema tena na tena Zaburi zinakazia ukweli kwamba Bwana mwenye mamlaka yote aliyeumba na kutegemeza ulimwengu pia anajidhihirisha kama Mungu wa binafsi aliyeanzisha na kuendeleza uhusiano na watu wake. Mungu yuko karibu na watu wake na viumbe vyake mbinguni na duniani. Zaburi 73 aya 23 na 25. Ingawa ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, Zaburi 103 aya 19, na kupanda juu ya mawingu, Zaburi 68 aya 4, yeye pia yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Zaburi 145 aya 18. Zaburi kwa uthabiti zinaunga mkono ukweli kwamba Bwana ndiye Mungu aliye hai ambaye anatenda kwa niaba ya wale wamwitao. Zaburi 55 aya 16 hadi aya 22. Zaburi zina maana kwa usahihi kabisa kwa sababu zinachochewa na zinaelekezwa kwa Mungu aliye hai, asikiaye na kujibu maombi. Tunapaswa kukumbuka kwamba mwitikio unaofaa kwa ukaribu wa Bwana unajumuisha maisha ya imani katika yeye na kwa utii kwa amri zake. Hakuna chochote isipokuwa imani hii na utii kitakachokubalika kwake, kama historia ya Israeli ilivyodhihirisha mara nyingi. Mwandishi anatuelekeza tujifunze somo hili kwa ajili ya maandalizi ya Januari 27. Katika siku ya Jumapili tutaenda kujifunza somo linalosema mifupa yangu haikusitirika kwako. Hii itakuwa tukijifunza katika usomaji wa Biblia Isaya sura ile ya 59. Hii ni Januari 21. Siku ya Jumatatu tutajifunza uhakika wa utunzaji wa Mungu. Siku ya Jumanne tutajifunza mada inayosema Bwana ni kimbilio wakati wa shida. Katika siku ile ya Jumatano tutaenda kujifunza mada inayosema mlinzi na Mwokozi. Bila kusahau siku ya Alhamis, mada yake itasema msaada toka patakatifu. Katika siku ya Ijumaa kama ilivyo ada tutaenda kujifunza zaidi. Na katika siku hii mwandishi atafafanua kwa kina kile ambacho tumekijifunza katika somo hili la nne linalosema Bwana anasikia na kuponya.
Mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya maelezo ya Sabato mchana katika somo hili la 4. Mungu akubariki na usipange kukosa kuendelea kufuatilia masomo haya.